Karibu mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Byron Abuli. Na kabla tujaendelea na taarifa hizi, nimekuuliza tu swali, lakini leo sijaahidi kama nitapeana zawadi. Kwa hivyo jibu kwa mapenzi yako ili tuendelee kujenga urafiki. Na kwingineko, ama tuanze na taarifa yetu kuu, ni kwamba vyama viwili vya kushughulikia maslahi ya walimu humu nchini, KNUT na KUPPET, vimetofautiana kuhusu ngazi ya kuelekeza wanafunzi wa Junior Secondari, huku kila upande ukivuta upande wake. Lakini wakati wa hafla tofauti hii leo, vyama hivyo vilisema vinaunga mkono kikamilifu mtaala wa elimu ya CBC, vikiutaja kuwa wenye manufaa makubwa na kwamba unahitaji marekebisho machache. Ruth Wamboi anaripoti zaidi.
We've come up with several issues that we presented to the working party. Majorly, there is transition from grade 6 to grade 7. That one translates to domiciling of that grade to junior secondary. But we've lumped it up as junior secondary being grade 7, 8, and 9. We have a very comprehensive proposal and recommendation that junior secondary, that is grade 7, 8, and 9, should be domiciled in primary schools.
The contention of KUPPET headquarters is that junior secondary school is a secondary school curriculum, and in that respect, it is best placed in the secondary school. And it is also premised on the aspect that secondary schools are already preparing to have them. Our primary schools do not have the necessary competencies and the infrastructure to do this. Because when you look at even the teachers in primary schools, majority of them may not teach the STEM subject, that's the science, technology, and the mathematics subjects. That is something which is very, very important indeed for everyone to know.